Tegemea atakuja kampuni atakupatia hiyo hela, lazima umeshajipanga vya kutosha. Na ndio maana amesema lazima uwe na prototype. Hakuna mtu ambaye atawekeza dola 5,000 let's say anakupa, na sometimes anaweza kuambia, "What if I give you maybe 60K dola, utafanyia nini?" Umeona wazungu wana hizo tabia. Kwa hiyo hakikisha yani una wazo ndio, lakini liko very very systematic starting from the beginning to the end. Una project proposal, una prototype, hakikisha umejaza business model canvas. Tunategemea kila wazo ndio umesolve problem, lakini hakikisha linaingiza hela, na huo ndio maana ya kuwa na wazo. Unaweza ukasolve problem, ehe, what after that problem? So unakuta makampuni mengi wana invest a lot of money, they believe kwamba we are going to solve the problem, lakini within solve the problem tunataka tupate hela. Hawezi akawekeza tu kwa ajili ya wewe mwaka mzima unasaidia watu tu, unasaidia watu tu, nina impact, ninapata impact gani kupitia kusolve that problem? So while you are targeting to get a fund, hakikisha unajua kwamba I can get a fund from different maybe organizations. It might be a David anaweza kukupatia hela, anataka umrudishie, anaweza kukupatia, anataka mwisho wa mwezi anataka maybe mnagawana kwa percentage kwamba maybe 60 percentage nachukua mimi nile invest money and then 40 percentage itakuwa za kwako wewe.